Kama utakumbuka, miezi 9 nyuma, mtoto wa msanii Joh Makini aliweza kupata nafasi ya kukutana na mume wa makamu wa rais wa Marekani ambaye alikuwa ametembelea hapa Tanzania akiwa na mkewe ambaye ni makamu wa rais wa Marekani. Na moja ya vitu ambavyo vilichukua headlines sana baada ya kuonekana mtoto Joh Makini yuko ana kiongozi yule ambaye watu wengi walipenda, wengine wakashare kwenye mitandao wakaona kama ni tusu ili hapa. Sasa leo hii Joh Makini akizungumza na waandishi wa habari amefunguka kuhusiana na hilo, na tumemuuliza kama kuna connection yoyote ambayo mtoto wake ameipata, labda tumshuhudie siku moja atacheza mpira nje ya nchi. Lakini sio hivyo tu, tukaenda mbali zaidi na kumuuliza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea Weusi. Nikki wa Pili yuko busy na masuala ya uongozi, lakini pia Jinako yuko busy na kutoa projekti zake kama yeye na makolabo na wasanii wengine, huku Joh Makini naye akifanya shughuli zake. Weusi vipi? Nini kinaendelea? Haya yote ni majibu ambayo ameyajibu Joh Makini siku ya leo.
Unajua katika kumlea mtoto umpangii kitu cha kuwa. Kitu pekee ambacho unaweza kumpangia mtoto labda unaweza sababu shule obvious itabidi umpeleke, utamsimamia bana, atasoma bado utafika elimu hii na hii na hii. Lakini kuna vitu kama vipawa hivi ambavyo unakuwa umejaliwa na Mwenyezi Mungu, hiyo huwezi kumpangia mtoto. Binafsi sikuwa nimetarajia kwamba nitakuja kupata mtoto ambaye ana kipaji cha mpira, lakini kutoka alipokuwa anaanza kukua akiwa na miaka 2 kwenda 3, ndugu yangu Ali pale wa Bongo 5 anajua, alikuwa ameshaanza kuonesha kwamba ana uelekeo wa mpira, alikuwa ameshaanza kuonesha kwamba boli ipo mguuni. Kwa hivyo mimi kama baba yake natimiza tu majukumu ya kuhakikisha kwamba anasoma shule yake vizuri, lakini pia anaendeleza kipaji chake, kwa sababu kwenye maisha unaweza kumpangia mtu vitu vingi, lakini huwezi kumpangia huko mbele kwamba atakuja kuwa nani. Kwa hivyo ni bora mzuri tu, na sasa hivi amekuwa na miaka 8 na boli inaendelea kutembea vizuri. Kwa hivyo na mimi naamini na napenda mpira kwa sababu napenda pia siku moja nione Taifa Stars ikiwa inafanya makubwa duniani. Na mimi naamini kwenye mpira wa miguu pia hakuna miujiza. Kwenye mpira wa miguu kama tunataka tufanikiwe, lazima tuanze na soka la watoto, kwa sababu tuna watu wengi wenye vipaji lakini walikosa zile basics sababu hawakuanza kufundishwa mpira kuanzia udogoni. That's what I'm trying to do.
Na tumeona serikali ya jamhuri inaweka nguvu sana kwenye hilo. Ndio kilichokupa nguvu zaidi, maana haikuwa hivyo kabla. Kwako ilikuwa haionekani sana. Kwa ndio kuamini kwenye soka zaidi kama ambavyo unafanya sasa hivi kwamba mwanangu kama nitampush sababu naona kuna future huku kuna neno.
Na mimi naamini kwenye talent. Talanta ndio kitu ambacho nakiamini. Yaani unajua mtu akishapewa kipaji, suala la nini litatokea baadaye hilo ni suala la pili. Cha kwanza ni kuhakikisha una support hicho kipaji kwa nguvu zote. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna fursa au kusingekuwa na fursa, bado mimi ningehakikisha namsimamia dogo kuhakikisha anapiga boli, na kwa sababu baba yake mimi niko hai hapa duniani napambana, naamini atafika mbali.
Sawa, Jo sio mtu wa kuzungumza sana na waandishi, labda tumalize hapa hapa.
Amen.
Tuliona tuangalie kwa mtoto wako hapa anacheza mpira. Tuliona alipokuja makamu wa rais wa Marekani Kamala, nahisi mume wake alikuwa na project anaendesha pale JK.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pia King alikuwa ni mmoja ya vijana ambao wameitwa.
Yeah.
Ilikuwa ni nini na labda una plani ya kumpeleka nje?
Au alipata connection yoyote nini?
Yes, ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea pale?
Yeah, yule second gentleman alikuja kutembelea kile kituo cha JK.
Yeah.
Na kwa hivyo kwa sababu pale ni sehemu ambao wana nani wasimamia watoto wadogo kucheza mpira na basketball, michezo mbalimbali. Lakini upande wa TFF walikuwa na watu wao, wizara pia ambao walikuwa wamealikwa. Lakini mimi na King pale tulialikwa na ubalozi wa Marekani. Sikujua imekuwaje tumealikwa na ubalozi wa Marekani, sababu mimi nilipata invitation kutoka ubalozi wa Marekani kwamba wangependa niende na mwanangu pale kwa ajili ya ujio wa second gentleman. Sasa naamini wale ni watu ambao wanafanya uchunguzi, wanaona vitu vingi. Kwa hivyo kwa vitu kama hivyo Mungu pia anakuonyesha kwamba mtoto wako anachokifanya kinaonekana mbali, kwa sababu pale hatukwenda pale kwa ajili ya mambo ya rap, tulienda pale kwa ajili ya mambo ya mpira, na kwa maana hayo mpira maana yake ni King ndio alikuwa amealikwa pale, mimi nilimpeleka tu kama baba yake, na mwaliko wetu sisi ulitoka ubalozi wa Marekani. Yeah.
Kwa hiyo kuna connection labda ya kwenda nje.
Kuna connection.
Yeah.
Yeah, nimekuwa na mawasiliano na mtu ambaye alikuwa ni au macoordinator wa ile event ambaye alikuja na msafara mpaka akiwa Marekani na nini, wanakubali hivyo tu, mawasiliano tu kawaida, dogo anaendeleaje na vitu kama hivyo.
Sawa, mimi nimalizie la Weusi kidogo.
Yeah.
Mara ya mwisho kutoa albamu ya Weusi ilikuwa 2021 ambapo ulizindua kule Makao, kama unakumbuka.
Yeah.
Hakuna chochote kinachoendelea sasa hivi kwa Sana na watu wanazungumza vingi, kwa sababu mashabiki wanapoona kuna vitu vinaendelea lazima wataingiza maneno.
Yeah.
G naona anafanya ngoma zake peke yake, anatafuta makolabo yake anaua.
Yeah.
Pia wewe vile vile, Lodi vile vile, Nikki ni mtu wa serikali sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Inawezekana pia Nikki kuwa mtu wa serikali ni moja ya kitu ambacho kimewavunja labda, umeelewa? Kwa sababu hatuoni tena mkifanya tangu 2021 mpaka sasa hivi ni muda sana. Labda tuambie wewe ili mashabiki wawe na confidence na Weusi. Nini kinaendelea kwa Weusi? Hii mambo ya uongozi au nini ambacho kipo ndani?
Nafikiri wakati mwingine ni vizuri kutengeneza hamu, eh? Yeah, na wakati mwingine ni vizuri kupeana distance, nafasi. Na unajua sisi kabla tujaanzisha Weusi tulikuwa ni brand zinazojitegemea, kila mtu alikuwa kivyake, kama ambavyo unaona sasa hivi tunakifanya. Sio kwamba hakuna kinachoendelea katika Weusi, mikono inapigwa mingi sana, ngoma zimerekodiwa tayari na videos zimeshashutiwa. Hapa kinachoangaliwa ni namna gani kutakuwa na gap la kila mtu kuweka mambo yake pembeni, alafu tulete project ya Weusi. This year is a must. Kwa hiyo mimi nawaahidi, mkiona mwaka huu unakaribia kufika katikati au mwishoni bila project yoyote ya Weusi, mkinikamata nipigeni mawe.
Mheshimiwa vipi? Anashiriki, ana participate kama ilivyokuwa zamani au kuna namna anajitoa kidogo?
Anakuwa ni mtu ambaye anabanwa na majukumu yake ya kikazi, na yeye unajua yuko kule nje ya mji kidogo na Dar es Salaam. Kwa hivyo ni mtu ambaye hatukutani naye sana kwenye session kama ambavyo tunakutana sisi watatu. Huwa tunakutana naye mara chache ambazo sitakwambia ni nini kimefanyika mpaka utakapotoa ngoma inayokuja. Yeah.
Msema ninyi watatu.
Yeah, mimi Lord Eyez na Jinako.
Wewe, Lord Eyez na G.
Yeah.
Conscious, Bonta.
Conscious, sidhani kama ni kuna mtu yote ambaye hajui kwamba Bonta ni mfanyakazi pia wa serikali, hospitali. Kama sasa yule ndo balaa, ndo mbali kabisa. Bonta yani mpaka aje mjini huko anakujaga mara moja si kwa mwaka akiwa na likizo. Lakini bado ni mwanafamilia na tunaendelea kwenye na ushauri na maisha kama kawaida.